Mkuu wa Wilaya ya Kakonko Kanali Evans Malasa ameeleza kuwa wilaya ya Kakonko imeanza mchakato wa kuwa na kituo cha michezo cha wilaya, ambapo kwa sasa wameanza kuweka miundombinu ya michezo katika shule ya msingi Maendeleo iliyopo katika kata ya Kakonko. Kanali Malasa ameeleza hayo katika mkutano wa baraza la madiwani uliofanyika siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 11 2022 katika ukumbi wa mkutano wa halmashauri kama anavyoeleza hapa.
Maeneo ambayo tumeyatenga pale. Sasa tunataka hilo iwe ni sports center. Kuna changamoto ndogo ambayo ilijitokeza, lakini natumaini kwa sasa inaelekea kukamilika. Natumaini baada ya wiki moja mbili zile zoezi tutaliendeleza. Kwa hiyo yote hayo tumeweza kuyazingatia, na tukipata nguvu ya ziada basi tutaendelea na shughuli. Kwa hiyo viwanja hivyo nilivyovitaja cha mpira wa miguu tulisharekebisha, kulikuwa na magoli mabaya pale ambayo hayakizi mahitaji, tumerekebisha. Lakini vile vile tulitaka tuweke volleyball, tulitaka tuweke handball, lakini vile vile tulitaka tuweke hiyo lawn tennis na hiyo netball. Tunataka tuweke yale mabembea kwamba wilaya ya Kakonko sasa tunakuwa na vijana chipukizi ambao kwanza wanaweza kufanya mazoezi, lakini pia michezo hii ni sehemu ya ajira ambayo itaweza kuwasaidia vijana wetu waweze kuingia kwenye soko la ajira. Michezo ni sehemu ambayo kwa kweli kwa hakika kwenye taifa hili bado inahitaji kuangaliwa kwa kina. Ipo michezo mingi ambayo inaweza kutuwezesha vijana wetu au jamii yetu iweze kupata masoko.